Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante shoga yangu, mbona umependeza hivyo, unaenda wapi?
Kuna mjinga mmoja anataka kunitoa lunch, ndo nilikuwa nasubiri simu yake hapa ili nitoke.
Haya ndiyo madhara kuja kutembelea nyumba za watu bila taarifa.
Kwa nini shoga yangu?
Si kama hivi, nimefika mwenyeji wangu naye anataka kutoka. Yaani ningejua, ni heri ningelala nipumzishe mbavu zangu mimi.
Wala usijilaumu shoga yangu, huko ninakoenda wala sikai sana. Nikishakula tu narudi, au kama haujala chakula cha mchana twende wote.
Hapana, mi nimeshakula nyumbani. Hapa nilipo nimeshiba, we nenda tu, mi nitakusubiri hapa.
Sawa kama umeshiba, maana nilikuwa nahofia isije ikawa hujala huko ulikotoka.
Wala usihofu shoga yangu. Shoga yangu, mbona maisha yako yanazidi kuwa mazuri hivi? Nipe basi na mimi siri ya mafanikio.
Wala hamna siri yoyote zaidi ya kupiga hela za wajinga wajinga wanaojipendekeza kwangu, kama huyu anayetaka kunitoa lanchi.
Sasa unapigaje hizo hela zao?
Yaani wakinitaka kimapenzi sikatai. Sasa pale wanapopambana kuonyesha kuwa wananijali ndio napiga pesa zao.
Sasa cha usiku shoga yangu, hapo si unakuwa sawa na makahaba wanaojiuza?
Hapana, mimi sijiuzi kwa sababu nakula tu pesa zao, ila wakiniomba game tu nawabadilikia, tunaachana, natafuta tena mwingine. Hivyo ndivyo ninavyoendesha maisha yangu.
Shoga yangu, kuwa makini asije akakutokea puani, maana kuna wanaume wengine wakatili, ukiwafanyia hivyo hawawezi kukuacha salama.
Wewe unafikiri mimi ni mjinga? Sikutani nao gizani au sehemu zilizojificha, nakutana nao sehemu za mikusanyiko ya watu, ili wakitaka kuzingua tu nawaitia mwizi.
Kweli umejipanga shoga yangu.
Hala, ushatoka?
Ndo niko njiani, ulisema nikupitie wapi?
Njoo hapa barabara ya Swahili utanikuta na kusubiri hapa, halafu niwekee oda yangu kabisa.
Usijali, tayari nimeshaweka oda na ziko tayari.
Poa. Baadaye shoga yangu, sitochelewa kurudi, ngoja nimuwahi huyu mjinga.
Poa.
Cha usiku mpenzi, naomba basi tukimaliza kula twende nyumbani kwangu ukapajue.
Samahani sana Alex, sitaweza kwenda kwako leo sababu kuna rafiki yangu ananisubiri nyumbani.
Lakini cha usiku mwenzio nina hamu na wewe.
Kwa hiyo unadhani mimi nanunuliwa kwa chakula? Sikuwahi kujua kuwa wewe ni mjinga kiasi hicho. Huu ni udhalilishaji, yaani unataka kunitumia kwa sababu tu umeninunulia chakula.
Basi cha usiku, naomba unisamehe. Sikujua kuwa nitakukwaza kwa kauli yangu.
Nakusamehe, lakini naomba usirudie tena.
Sasa wewe si unaendelea kula? Ngoja niende hapo dukani mara moja nikanunue vocha kisha narudi.
Sawa. Tafadhali sana shoga yangu, naomba unitumie 30,000 nilipie chakula.
Kwani yule boyfriend wako uliotoka naye hana hela?
Nimekataa kwenda naye kwake, ameondoka ameniachia bili. Tafadhali naomba unisaidie, napelekwa polisi.
Wewe nenda tu shoga yangu, hapa nilipo nina 3,000 tu ya nauli.